Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na nikukaribisha tena ndugu yangu katika kipindi chako muhimu hichi ambacho tunamzungumzia sheitani wa kijini anaitwa Qarin, athari zake pamoja na kinga yake na tiba yake vile vile. Lakini kabla hatujaanza kwa kuzungumzia sehemu ya pili au part 2 ya JINNI QAREEN, nikwambie wewe mkazi wa Dodoma, sasa hivi kwa wale wote wanahitaji mafuta ya Annabati kwa Dodoma tayari yamekwisha wafikia. Kwa yoyote aliyo katika mkoa wa Dodoma na pembezoni mwa mkoa wa Dodoma, nazungumzia Singida, Morogoro, basi pia unaweza kuyapata kwa Abu Shakir ambaye yuko pale mbele ya msikiti wa barabara ya 9, Masjid An-Nur. Pale yuko mtu anaitwa Abu Shakir. Bila shaka nambari zake za simu utazipata katika skrini yako hapo, basi unaweza ukayapata mafuta ya Annabati kwa hapo ulipo Dodoma. Lakini vile vile kwa wale wakazi wa Zanzibar, kama ilivyo kawaida, ni Kinuni pale Zanzibar kwa Ustadhi Ismaili, na kwa Dar es Salaam ni kufika katika ofisi zetu za Al-Hudhud Natural Therapy Center, ziko Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kapela. Yani ukifika Mwembechai unauliza mtaa wa Kapela, basi pale zipo ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center. Au unaweza kunipigia simu mimi mwenyewe kwa nambari za simu ambazo zinapita chini ya screen yako. Lengo letu ni kuelimishana na kukumbushana. Na kama ndo kwanza kabisa unajiunga pamoja nami katika chaneli yako ya Jitihada Online TV, basi ninachokuomba ni kuwa basi hakikisha una subscribe chini katika chaneli yako hapo. Hakikisha una subscribe katika chaneli yako na wewe kujiunga kuwa pamoja na wengine ambao wanapata details mbalimbali za yale mambo ambayo yanaendelea kutokea katika chaneli hii ya Jitihada Online TV. Wiki iliyopita tulimzungumzia Qarin, namna ambavyo mwanadamu anavyozaliwa pamoja na huyo Qarin, lakini na namna ambavyo Qarin anaweza kuishi naye. Katika siku ya leo tutazungumzia Qarin na namna ambavyo mganga anayafahamu matatizo yako. Imezoeleka ni kawaida ya kwamba ukienda kwa mganga wa kienyeji basi mara nyingi sana mganga anakuwa anafahamu wewe una matatizo gani, saa ingine umezaliwa wapi, na anafahamu details za maisha yako yote. Swali la msingi linakuja, je, mganga huyu huwa anafahamu vipi? Au kuna mahusiano gani kati ya mganga kufahamu matatizo yako pamoja na shetani huyu wa kijini ambaye anaitwa Qarin? Kama ndo kwanza unanitizama, unaweza ukaangalia part 1 ya JINNI QAREEN ambaye tumeandika part 1 JINNI QAREEN, kila mtu anaye jini huyu. Tuliangalia tukasema kwamba sheitani wa kijini, jini huyu huwa kila mtu anapozaliwa bila kujali dini, kabila wala rangi, taifa au eneo lolote, lakini kila mwanadamu anapozaliwa, basi anapozaliwa tu huzaliwa akiwa na huyu sheitani wa kijini ambaye anaitwa Qarin. Huyu Qarin humpokea katika viumbe watatu wanampokea mtoto anapozaliwa. Wa kwanza ni binadamu, wa pili ni malaika, wa tatu ni jini. Tulisema tukahitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuthibitisha hali hii, maana sio mambo ya kutunga tunga. Mtume anasema ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min aljinni, hakuna yote katika ninyi isipokuwa anapozaliwa huwekewa wakala ambaye ni rafiki katika majini na rafiki katika malaika. Tukasema huyu anakuwa pamoja na wewe katika jumla ya maisha yako yote mpaka siku utakapokufa. Anakufuata popote pale unapokwenda, na huyu hatoki wala huwezi kumuua kwa kisomo, useme kwa dua au kwa dawa uweze kumfukuza. Huyu hatoki, isipokuwa kuna namna unaweza kujikinga na matatizo yanayosababishwa na shetani huyu wa kijini. Tulizungumza mengi, nadhani fuatilia sehemu yetu ya kwanza utafahamu zaidi. Sasa leo tunazungumzia namna ambavyo mganga anaweza kuyafahamu matatizo yako kupitia jini huyu anaitwa Qarin. Kwa kawaida inakuwa hivi, mganga ambaye anatumia majini ili kumsaidia katika shughuli zake, anategemea msaada wa majini kufanikisha masuala yake ya matibabu, anategemea msaada wa majini kufahamu matatizo ya mtu au matatizo yako. Mganga huyu inakuwa hakai katikati ya mji. Kwanza hukaa pembeni ya mji. Hizo ni miongoni mwa kanuni zao. Anakaa pembeni ya mji, na kule pembeni ya mji anapokaa anakuwa ni sehemu ambapo kajitenga yeye, yani hakai katikati ya watu wengine, kwamba kuna watu wanakaa nao, labda kuna majirani. Mara nyingi wanakuwa hawana majirani. Atakaa maeneo kama ni ya porini, pembeni ya mji, ili mradi amekaa pembeni ya mji. Basi pale katika mji ambapo pembeni ya mji ambapo amekaa mganga huyo, huwa anakuwa na wasaidizi mahudami au majini ambao wanamtumikia. Majini hao wanakuwa wapo nje maeneo yale kulingana na mazingira. Sasa inapotokea wewe umetoka nyumbani kwako Unaondoka moja kwa moja unakwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya kwenda kutibiwa. Una shida, una matatizo, hujawahi kwenda kwa huyo mganga, pengine hata wewe haumfahamu wala mganga mwenyewe pia hakufahamu, lakini kwa sababu umesikia habari zake unakwenda. Kabla hujafika katika lile eneo, wale majini ambao wapo katika lile eneo la mganga wanakuwa wamekuona. Kama wanakuwa wamekuona, basi kuna jini maalum ambaye anakuwa amewekwa na yule mganga, ambaye ni khudami wa yule mganga. Yule jini huondoka hukufuata wewe kabla hujafika katika lile eneo au katika ile nyumba ya yule mganga au kile kilinge. Akishakufika wewe sasa, anakuja kwako, hakuingii mwilini. Anakuja kwako, atakuta nyinyi mko wawili. Atakuona wewe, atamuona yule jini anaitwa Qarin, ambaye ni qarini wako wewe. Tulisema kwamba unapozaliwa au alipozaliwa yoyote hukuwa na jini huyu anaitwa Qarin, na katika maisha yake na popote utakapokwenda huyu anakufuata. Sasa hata unakwenda kwa mganga huyu anakufuata. Sasa huyu jini wa mganga atakuja kwa huyu qarini wako. Wakati bado mnatembea, wewe unaendelea kwa mganga, bado hujafika. Akishakuja anakuwa ni swahibu. Baada ya marafiki wanasalimiana kama kawaida yao. Wakishasalimiana wanaanza kupiga stori. Sasa huyu jini wa mganga anaanza kumuuliza huyu jini wako ambaye ni qarin, ampe details zako. Huyu bwana anatoka wapi? Yule atamwambia kwa sababu anakufahamu. Huyu bwana ana shida gani? Atakwambia huyu ana shida kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Atamuuliza hapo alipo ana shilingi ngapi? Hapa alipo ameandaa shilingi 30,000. Hapo alipo atapewa historia nzima ya maisha yako wewe. Akishapata historia nzima ya maisha yako wewe, anachokifanya yule jini wa mganga anaondoka kabla wewe hujafika kwa mganga, anarudi kwa mganga. Sasa akisharudi kwa mganga, hapa inategemeana mganga anapata details ile kupitia njia gani. Kama ndo mpaka mganga apandishe, basi yule jini atakwenda. Wewe ukishafika sasa, yule jini anapanda katika kichwa cha mganga, anaanza kukwambia matatizo yako wewe. Akayapata wapi? Kayajuaje? Kayajua kupitia rafiki yako wa kijini ambaye ni qarin, ambaye uko naye. Na kama sio mpaka apande, basi akishafika kwa mganga anamueleza mganga kupitia masikioni. Dakika chache zinazokuja atakuja mtu kavaa hivi, kavaa hivi, mtu huyu anatoka sehemu fulani, anaishi na fulani, matatizo yake ni kadha na kadha na kadha, hapo alipo ana kiasi fulani, ana jambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na ikiwezekana pia na dawa yake ni kadha. Kama lengo ni kukusaidia kweli upone, basi pia ataambiwa na dawa yake kadha. Kwa nini? Kwa sababu hiyo jini ambaye anaitwa Qarin, ambaye anaishi na wewe katika maisha yako yote, anayafahamu matatizo yako yote, anafahamu na dawa zako. Kwa hiyo kama wakiongana vizuri na yule jini wa mganga, anaweza kumweleza huyu bwana, ili apone dawa yake ni kadha wa kadha wa kadha, iko hivi iko hivi. Ndio utakuta sasa wakati mwingine unakwenda kweli kwa mganga wa kishirikina anayetumia majini na unatibiwa na unapona kweli. Japo kwamba kupona hakukutoi katika ushirikina, japo kwamba kupona kwa mganga wa kienyeji hakukufanyi uonekane kwamba ulikuwa unatafuta tiba ilikuwa sahihi, bado unapata madhambi na unalaaniwa vile vile. Lakini inawezekana ukapona kweli. Kwa nini? Kwa sababu yule shetani aliyetumika kuyafahamu matatizo yako ameishi na wewe katika kipindi cha maisha yako na anajua matibabu yako ni nini, kwa sababu vyanzo vya matatizo anavijua. Sasa wakikubaliana na mganga, atamueleza bwana, dawa yake huyu ni kadha wa kadha wa kadha. Sasa mganga atakueleza yale matatizo, kisha atakufanyia zile dawa, utakuta unapona. Lakini pia huyu jini wako Qarin, yeye pia anaweza kumdanganya vile vile huyu mganga. Anaweza kumweleza matatizo sawa sawa, akamdanganya dawa. Hilo pia linawezekana, ina depend tu kwamba huyu amekaa hapo anafanya nini na makusudio yake ni nini, anakusudia kukupoteza katika njia gani. Hii ndio njia ambayo mganga anayajua matatizo yako kupitia huyo sheitani wa kijini ambaye anaitwa Qarin. Tumesema kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu yanaweza yakamkumba, lakini ikawa sababu ni huyu sheitani wa kijini anaitwa Qarin. Kama ilivyokuwa pia mganga anaweza kukusababishia matatizo wewe kwa kupitia huyu huyu Qarin. Jambo lingine la pili nilifanya la mwisho katika kipindi changu cha leo ni kwamba pia washirikina, wachawi wana uwezo kukuvuruga, kukuharibu wewe kwa kupitia huyu jini anaitwa Qarin. Wanachokifanya ni kitu gani? Wanachokifanya ni kwamba akitaka kukuloga ili wewe kutokupona, basi anakulogea kupitia Qarin. Akikulogea kupitia Qarin, basi atakukumba matatizo ya kila namna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya annabati. Mafuta ya annabati ni kiboko ya uchawi na majini, huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili, wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya annabati ni kiboko ya majini na uchawi.